Residents of Learata within Namunyak Conservation Area in Samburu County have embarked on a mission to clear a shrub referred to as Acacia reticens from their grazing lands. According to the locals, the shrub is extremely toxic to the land, rendering it bare with no grass growing anywhere near it, hence causing an acute shortage of pasture for their livestock.
Hizo zilikimbia hivi na mimi nikaenda mbele ya hizo sasa.
Ukazirudisha tena.
Tena.
Right now we are in Namunyak Conservancy, where we've done a project, and the project is clearing of a type of acacia that's believed to be harmful to the land. And this exercise has been going on for the past 2 weeks. Initially, the community approached us as NRT and said we would like to do this exercise, but since they don't have any funding, it was our side which looked for a donor who wanted to support this exercise. We do have so many different acacia species, but this species we are clearing is called Acacia reticens, and its effect is where it grows, we do not have grass growing. So when we have Acacia reticens in an area, we don't have any grass growing, the area becomes bare, gullies start forming, and with time, there will be a lot of soil erosion within the area. In Namunyak, we looked for funds, and this exercise took 2 weeks, and we were able to clear 1,300 hectares. And in this exercise, we have the community participating to cut the specific Acacia reticens. And through that, they're able to get some funds as payment for their labor. And through that also, it helps them to own the process, to Feel like this is their own project and they're able to participate later in other exercises like this on their own. Acacia reficiens has taken up grazing areas, and with it spreading, we'll have less and less forage for livestock. This exercise, we've done it in several other areas in Westgate Conservancy, which was a pilot that was done to prove that grass can grow, and that's where we took the community to see that grass has grown back where Acacia reficiens was. And now, after that, we did it in several other conservancies through donor funding. And in some of the conservancies, the community itself, like Westgate, in some parts, they are taking the initiative to do it themselves without being paid. The one of them is Westgate, which was the pioneer, and we also have some in Kalama, such projects. So this area, after the clearing, we are going to reseed it, and after maybe a year, you'll be able to see the changes that are going to take place in this site. For the branches, during reseeding, we'll have to pull them out of the tree and lie them on the bare ground. This is done to help reduce the impact of runoff. And we are able also to put seeds inside those branches, and when those plants grow, when the seeds germinate and grow, those branches are able to protect them from grazing pressure up to a point where they can be able to produce more seeds, and then the community can be able to harvest the seeds and use it somewhere for reseeding. Yeah, we did have, this is a native tree here, but what's becoming a problem is the spread of it. Specifically in these sites, elders, if you talk to elders of this area, they say this area was a grassland before, but due to overgrazing, degradation started coming in, and slowly we started losing the grass, and due to such soil conditions, acacia is able to thrive in such an environment.
Naitwa Wilson Lekilio, mimi mkaaji hapa area hii tunaitwa Larata. Mimi nimeishi hapa kwa mwaka mingi. Nimekuwa mchungaji anachunga, mimi nilikuwa nachunga ng'ombe hapa nikiwa kijana mpaka sasa nimekuwa mzee. Kwa hivyo hapa kulikuwa na nyasi mingi sana. Kulikuwa hata tunakuwa tunakimbilia wakati ya ukame. Lakini tangu hii miti imee imetuhangaisha sana. Ukiangalia hata ardhi imeharibika kabisa, imekuwa kama ile mahali imechomwa na moto. Ningependa tuendelee kushirikiana umoja, tupate kuwa hii miti. Hii miti ni miti mbaya, hata haina kivuli ile unaweza kukalia kama unachunga ng'ombe ama mbuzi. Hauwezi ingia chini yake kukalia, hata kukaa kidogo tu kutuliza damu. Hii miti ni miti ambayo inafanya ardhi iungue kabisa. Hata ukiangalia ardhi hii sasa imeungua, hakuna kitu. Hata mvua ilinyesha juzi tu mwezi uliopita, sasa hii ukiangalia ni ukame kali, ni kama mahali ilinyeshewa na mvua. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tuliitisha msaada kupitia kwa Imara pia NRT kuangalia kama tunaweza kufufua vile ilikuwa, turudishe vile ilikuwa. Ile tunatarajia wakati hii miti ikiisha, alafu nyasi itoke, nafikiri tutafuka kwa muda fulani. Tutaweka kama vile tunaita buffer zone ya kuwakalisha kwanza nyasi ipate nini, amini ile matunda yake. Unajua nyasi pia iko na matunda ile anaweza kuangusha wakati imekomaa inaangusha, na hii ingine inakuja kumea inapata nguvu zaidi. Hiyo ndio tunatarajia kuangalia kama tunaweza kufaulu kwa hiyo. Hiyo ndio lengo tunalenga kuangalia kama tunaweza kufaulu kwa hiyo. Nafikiri hiyo tu ndio sisi tunatarajia tukipitia kwa wale marafiki ile wanatusaidia tukate, kwa sababu hatukuwa na nguvu ya kukata, lakini ilikuwa ametuchokesha kabisa. Sasa hivi angalia Larata huko mbuzi inaenda huko karibu kwa ile milima. Hiyo ndio sababu hii miti, ili miti iko na shida sana. Ukipita hapa ndani utaona nyasi isipokuwa mahali kidogo tu, sehemu kidogo tu ambaye maji inapita. Ile ingine kuna miti fulani iko hapa ndani katikati pia kama ile mtu anatoa nini ile ya ndani, hiyo ni miti dawa hiyo ya kusaidia tumbo. Hii ni nzuri, inafanya tu watu Hii inairuhusu tu nyasi ingie katikati yake, lakini hii hakuna siku utakuja kupata. Naona hata hii imekufa, hakuna nyasi ndani, inakufa tu na inakaa hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio shida ilifanya tupate msaada ya kukata hii miti. Kwa vijana, kina mama na wazee, aina yote, hata kiwete, ile juu hatujapata ni kipofu peke yake, ile haoni, lakini wote wako wamepata kazi, wamefaidika. Nafikiri hata ile pesa wanapata, nafikiri ili wanakuwa na waiso ama maono ile ya kusaidia family. Nafikiri hiyo 8,400 nasema atafanya naye kitu. Najua mpaka ufanye na kitu kidogo, sio ati utafute ile kubwa ufanye naye.
Mimi kwa majina ni Elizabeth Lemursia kutoka Namunyak Conservancy na naishi Lerata Zone. Hapo zamani ya awali hapa kwetu Samburu tulikuwa tukiishi vizuri, tukiishi mahali pamoja, kwa sababu miti ilikuwa, nyasi ilikuwa ikimea vizuri, alafu mifugo yetu haikukuwa inaenda mbali mbali kama nchi huko ya Borana. Lakini tangu hii miti Ilchorai ilipoanza kumea, tumepatwa na shida kubwa sana. Nyasi ikakosekana, tukakosa mifugo ikakosa nyasi, ikabidi tuende tusumbuane huko na ndugu zetu wa Borana, ambayo imetuletea shida kubwa, na wengine wenzetu pia kama nchi ya Waturkana ama nchi zingine. Lakini tangu tulipoona ubaya wa huu mti, tunashukuru sana kwa Namunyak na wasanii wengine kwa kuleta mradi huu wa kukata hii miti, kwa sababu ya hii miti imetuletea shida kubwa. Kwa faida, wakati hii miti ilipokatwa, kila mtu alifaidika kwa community. Tulipokata, hata watoto walipata chakula ya kukula, maana sisi kina mama tulilipwa vizuri, na pia wazee na vijana pia walianza kwenda shule kwa sababu ya hizo pesa. Tulianza hata kusaidia watoto kwa karo, hata kuwanunulia vitabu na vitu zingine nyingi. Sasa hii miti wakati tumeikata, tunaona pia tutaishi maisha mazuri, maana mvua ikinyesha hii nyasi itarudi hapa kwetu. Tutaendelea kupata nyasi na ng'ombe zetu hazitaenda mbali kama vile ilikuwa ikienda wakati uliopita. Kwa hivyo tunashukuru sana wasanii walioleta huu mradi wa kukata hii miti. Hii miti hata imetufanya tuwe maskini, kwa sababu tunapoenda hiyo njia ndefu na hizo mifugo yetu inachukuliwa huko na wenzetu. Pia inakufa kwa sababu ya jilali. Kwa hiyo muda mrefu tunayotembea kutafuta mahali ya kulisha mifugo yetu. Kwa hivyo tunaona faida kubwa kwa kukata hii miti ya Ilchorai, maana imetuletea shida kubwa tukiwa hapa Samburu. Kwa hivyo tunashukuru sana wasanii na tungependa tuendelee kukata hizo nyingine nyingi, kwa sababu bado siko upande mwingine. Tungependa mkiati chini, wakiati chini, wafanye tena mradi huo, tuendelee kukata hiyo miti ishe hapa kwetu, ili turudi tuishi kama maisha yalivyokuwa hapo awali.
Kwa majina naitwa Titus Letapo, mimi ni County Director wa NRT kwa upande ya Samburu. Mahali tuko hapa kwa sasa ni mahali ambayo inaitwa Namunyak Wildlife Conservation Trust, ambayo ni conservancy ya kwanza ambayo ilitengenezwa 1995. Na yale ambayo leo wanafanya ni wanajaribu kuhakikisha kwamba wana rehabilitate ama wanatengeneza ardhi yao. Mahali tuko ni mahali ambayo imekuwa dominated ama imeshukuliwa na acacia reficent, ambayo ni miti ambayo hairuhusu nyasi kumea. Inafanya mahali iwe bare ama mahali ambayo haina rutuba. Kwa hivyo kama jamii kupitia Imara ama SIDA NRT waliweza kupata fedha ya kufadhili ukataji ya hiyo miti ambayo ni mbaya, ambayo hairuhusu nyasi imee. Kwa hivyo Namunyak, tulisaidia Namunyak kupewa milioni 7,800,000 ya kuwezesha hawa kuajiri casuals 500, zaidi ya 500 ambayo kwa saizi wanafanya kazi hapa. Kazi yao ni kukata hiyo miti. Wamekata sasa kwa wiki mbili, na pia kama NRT na Conservancy ya Namunyak wanachukua hiyo nafasi ya kuelimisha jamii umuhimu ya kukata hiyo miti na pia umuhimu ya kuwa na ardhi ambayo iko na rutuba. Kwa saizi unakuta zaidi ya 70% ya ardhi, sio ya Namunyak peke yake, lakini Samburu County imekuwa severely degraded, imeharibika sana. Kwa hivyo nafurahi sana kuona jamii wameanza kuchukua hiyo nafasi ya kukata miti, na hata baada hii nafikiri hii wiki ambayo inakuja kuna sehemu ambayo wametambua gullies ama mamtaro imekuwa kubwa kubwa, wataenda tena kujaribu kutengeneza hizo mtaro.
Ile miti ambayo inakatwa pia tumeona kwamba wameanza kutumia hata wanakata na kutafuta mbinu ambayo wanaweza pata mapato nayo. Ile pesa ambayo leo wanapata, wengine wataenda kutumia hiyo pesa kulipa school fees ama kulipa school fees kwa watoto yao. Pia tunaelewa kwamba jilali imekuwa kubwa, ama jilali na ng'ombe zimeanza kuhama kuelekea Samburu West, ambaye ni kilomita zaidi ya 150 kutoka hapa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba chakula hakuna. Pia ng'ombe afya yao imeharibika, na tunajua kwamba soko sasa ya ng'ombe pia imeharibika kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo ile pesa ambayo leo wanapata itasaidia hawa pengine kupatia hawa chakula na kulipa fees.